Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend tokea usiku wa kuamkia leo ni hii picha ambayo ni screenshot ambayo Harmonize ameiposti katika ukurasa wake wa Snapchat, na hii ni screenshot ambayo Harmonize alikuwa akizungumza na POSHY. Unajua kwamba Harmonize sasa hivi yuko Canada, lakini of course mpenzi wake yuko Tanzania. Hapa tunazungumzia mwanadada Posh Queen. Sasa hii picha bwana imeibua mijadala mingi sana. Hii ni picha ambayo imeibua mijadala mingi, na sababu ya hayo yote kutokea ni kwamba kuna maeneo ya Harmonize yanaonekana, eneo sehemu za siri za Harmonize bwana zimejichora zinaonekana kwenye hii picha, na ni kitu ambacho kiukweli kimeibua mjadala mzito sana kuanzia Instagram huko, comment zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba hata comment zenyewe kuzisoma hapa live inakuwa kidogo ni ngumu kutokana na kwamba matusi yamekuwa mengi, lakini it is what it is. Na hii sio mara ya kwanza vitu kama hivi kuonekana, vilishawahi kuonekana before. Nadhani unakumbuka kipindi ambacho Harmonize alivyoingia, zile skendo ilivyoanza kusambaa ya Harmonize na Paula. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwa kuna skendo ambayo inamhusu Harmonize na Paula, kwamba Harmonize alishawahi kumpigiaga video call Paula na akamuonyesha ndonga, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana kiukweli kuwa very disappointed, lakini at the end of the day akiwa kama binadamu hivyo vitu watu wamesha forgive, wameshavisamee na mambo mengine akaendelea, na kwa sababu hata Kajala mwenyewe ambaye binti yake ndo amefanyiwa hayo alishasamehe, akaamua kurudi kwenye mahusiano na Harmonize na mambo mengine yakaendelea. Sasa hata Watanzania pia wakawa wameshaachana nayo, wanaendelea na mambo mengine. Sasa leo hii hapa sio kwa ubaya, sio kwamba labda eti alikuwa anamtumia mtu mtoto wa mtu au vipi. Of course ni mtoto wa mtu, lakini huyu ni mpenzi wake. Sasa kibaya zaidi ni kwamba imekuja kupostiwa mtandaoni, yani huko Snapchat imepostiwa hiyo picha na aliyeposti ni yeye mwenyewe Harmonize, by the way. Yani yeye mwenyewe ndiye aliyeiposti na huko mitandaoni bwana Instagram watu wameipiga screenshot na wameruka nayo, na sasa hivi ni moja kati ya picha ambazo zinasambaa sana mtandaoni. Sasa hii habari ilianzia kwa kuna page inaitwa Udaku Kingdom, waliposti picha ya Harmonize afu akaandika kwa bwana, mmeona alichokiposti Harmonize huko, alafu akaishia hapo, ambapo wadau wakaja wakaandika kwamba bwana, kioo cha jamii kimepasuka, comment hizo. Kwa mtu mwingine akaja akasema kwamba bwana, nimeona jamani. Okay, so hiyo ndio issue ilianzia hapo. Kwa hiyo watu wengi sana walivyoona hii issue, watu wanaulizana kwamba bwana, mmeona alichoposti Harmonize, mnaona alichoposti Harmonize na nini? Watu wakaenda mbio kwenye page ya Harmonize Konde Boy huko Snapchat kwenda kutazama ni kipi ambacho amekiposti, na hii ndio imekuja kuletwa huku Instagram tena na stories za mastaa. Hii ni page nyingine ya Udaku huko Instagram imepostiwa na wameonyesha hiyo picha ambayo Harmonize ameiposti ikiwa yupo anaongea video call na Posh Queen, alafu ye mwenyewe usoni alikuwa ameweka cover photo ya wimbo wa Darasa ambao ameshirikishwa yeye na Darasa, wimbo unaitwa Mazoea. Alafu akaweka hiyo picha, ambapo hiyo picha bwana, ukiitazama vizuri ni kwamba pembeni kidogo mwa picha ya Posh Queen pale chini kuna michoro ina maumbile yanajionyesha ya Konde Boy. So hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamevizungumza sana, na hapa kuna watu, kuna page hapa imekuja imeweka caption. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize anazidi kumvuruga akili dada yetu, video call muda wote sio shida zao, ila mapenzi nyie. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa comment baada ya wadau kuiona hiyo picha ndo zimekuwa nyingi. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zitakuwa zinasomeka, maana nyingine kiukweli hazisomeki. Kwa hiyo tutajitahidi kusoma ambazo zinasomeka. Okay, huyu hapa anaitwa nasema kwamba hazisomeki kwa sababu ya kimaadili hazijakaa sawa. Okay, tukirudi kwenye point, Ahmad ameandika kwamba bwana Mungu wangu, nimeona kama nyinyi pia mmeona kama mimi ama kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Hiyo ni comment. Alafu kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana, ila bangi bwana sasa zinafikia mahala pabaya na sisi wenye nchi nane tusemeje? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, huyu ni official 20 220 ameandika kwamba bwana, huu macho yangu hayajui kutulia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu dai bwana, mimi naogopa. Anaitwa Sheikh Rizi ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Official Dani amesema kwamba bwana, mbona kama naona kuni hivi jamaa ameiposti. Kuna mtu ameandika hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo watu wengi wamesanuka kwamba mwenetu bwana, huenda ikawa ni bahati mbaya, alikuwa labda hajajua kama downtown bwana mambo yako chembwele yanaonekana, lakini hicho ndo kitu ambacho Konde ameposti katika posti yake ya Snapchat.
Ambapo ni posti ambayo baada ya muda fulani inafutika, lakini wadaku wameshaipiga screenshot na kuruka nayo. Kwa hiyo it is what it is. Ngoja tuendelee kusoma baadhi ya comment nyingine ambazo zimejitokeza. Kwa mtu hapa, kuna bidada hapa anaitwa Salma 169 ameandika kwamba bwana si kwa shipa hilo jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana video call ni video call tu. Ila Harmonize ana balaa. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba yani huyu jamaa amezungumza video call na mpenzi wake tayari mambo yameshainuka kiasi hicho, mbona ni vitu vya ajabu. Kwa sababu bwana POSHY kausha damu yupo kazini. Kwa sababu bwana ila Harmonize, kuna mtu amekuja kucomment hivyo ameandika ila Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kiukweli aibu naona mimi. Huyu anaitwa Rahma Charles amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa kuna bidada hapa anasema kwamba bwana hapo mambo yameshasisimka au ni aje? Huyu anaitwa Miss Jojo ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa hiyo yeye ameamua posti hivi ili nyinyi mjionee. Haya sasa kazi mnayo wanadada. Huyu anaitwa Aisha Joseph amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment bwana mimi pia nimekiona hicho kitu jamaa alichokiposti, hii haijakaa sawa kwa jamii. Kwa mtu mwingine bwana mbona amesema ngoja na mimi pia nikae kimya maana kuna mtu atalia hapo. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Esther Chris, huyu ni bidada huyu anaitwa Esther Chris, amekuja na yeye pia amecomment hapa, ameandika jamani jamani, mbona balaa na hicho kinguo sasa. Haya sasa sijui inakuwaje, mambo yashaonekana wazi. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana mkopo utalipwa kweli. Kwa mtu hapa anaitwa Dalali Kigamboni amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Loni Naiza anasema kwamba bwana ila kwa kweli ndio nimeamini kwamba bange mbaya. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wanahisi kwamba labda Harmonize alitumia vilevi hivyo vya mabangi na nini, ndio maana imepelekea amepiga, of course amezungumza na mpenzi wake video call, lakini hakukuwa na haja sana ya kupiga screenshot na kuposti mtandaoni. Ukizingatia kwamba katika swala zima la kuposti hapo labda hakuikagua vizuri hiyo picha, kwa hiyo inawezekana ikawa ni bahati mbaya ameposti na maumbile kuonekana, au vipi bwana? Kwa hiyo yote yanawezekana. Kuna mtu hapa anaitwa Director Pato anasema kwamba bwana kaamua kuweka nyeti hadharani kwa mara nyingine tena. Bwana Moshi sio mzuri wanangu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa ndio maana amesema kwamba kwa mara nyingine tena, kutokana na kwamba hiki sio kitu kigeni, ni kwamba Harmonize alishawahi kuna picha, sorry, kuna video zilishawahi kuvuja before kumuhusu yeye. Kwa hii ni mara ya pili sasa. Lakini mara hii ni kwamba alikuwa anazungumza na mpenzi wake video call. Before alikuwa anazungumza na Paula mtoto wa Kajala, na by the time alikuwa na date na Kajala. So it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia hebu weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.